Kwa majina anaitwa Fadhili Majiha, ni bingwa WBC Afrika. Kwanza nawashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu, kwa sababu tuna kilio kikubwa sana ndani ya boxing. Nilisikia kilio, aidha nilisikia malalamiko kiasi kwamba lituchosha sana, kwa sababu nilisikia Azam wanajiuzulu, hawataki tena kuonesha ngumi. Kwa kweli tulisikitika sana, kwa sababu wengine tunaendesha ngumi kupitia, tunaendesha familia kupitia ngumi. Kwa sababu wengine tuna watoto, tuna wake zetu. Unajua tena katika mazingira ya utafutaji kila mtu anaangalia wapi anaangukia. Sasa nashangaa kuna baadhi ya watu aidha wenye tamaa wanaleta matatizo katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo wanataka kuturudisha tena katika mazingira ya utwana ya zamani, kwa sababu boxing naamini kabisa zamani boxing ilikopo wanacheza wauni, lakini sasa hivi boxing una uwezo kwenda na bibi yako bi kizee akaangalia ngumi na akatulia na ulinzi ukawa uko vizuri. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea sana, kwa sababu tunapotangaza taifa ina maana ni serikali inafahamu. Kwa hiyo kikubwa, ombi langu mimi kubwa sana kwa serikali yangu ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa namuomba sana Mama Samia pamoja na waziri wa michezo watupiganie kifua sisi ili Azam warudi tena kwenye boxing. Maana bila Azam hatuwezi kuangalia ngumi. Maana mara nyingi watu walikuwa wanaangalia ngumi na walikuwa wanashindwa kwenda kuangalia ngumi kwa sababu ya hofu ya watu, lakini leo hii mchezo wa boxing ni mchezo ambao mpaka watoto wadogo wanatujua. Leo hii anasema bwana Fadhili Majiha ndo yule, Kiepenyani ndo yule. Lakini leo hii inafikia Azam tena wanajiuzulu katika boxing kwa sababu ya watu wachache tu, wawili watatu, kwa sababu wanataka kuzorofisha huu mchezo kwa tamaa zao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana Azam ituangalie sisi, kwa sababu wao wakijitoa tena ngumi Tanzania hakuna. Leo hii mtu anakaa Uingereza, anakaa Marekani, anaangalia Azam TV na kupitia boxing hiyo ambao wanacheza Tanzania. Na Watanzania hao hao ndio wanatengeneza taifa, na hao Watanzania hao hao leo hii ndio wanatangaza taifa. Kama mimi ni bingwa WBC Pan Africa, sawa bwana, leo hii natangaza Afrika, naitangaza Tanzania yangu mimi. Naposhinda mimi natangaza taifa langu, na watu wanajua kweli Tanzania kuna mabondia wengi tu kama kina Ibrahim Class, Mfaume na wengineo wengi tu. Sasa inapofikia kipindi kusema da ngumi tena basi, Azam amejitoa, haoneshi tena ngumi, kwa kweli tutapata tabu sana, kwa sababu ngumi za kwenda kuangalia Manyara, sijui Tandale wapi, mambo hayo yalishapitwa na wakati. Huko watu wanatengeneza vipaji, zeni baadaye Azam akiwaona wanawaonesha. Na kikubwa mimi nilikuwa napenda sana ni kulia au kulia au yani kilio changu naamini kabisa Azam TV wataona na nini tunachokizungumza. Nilikuwa napenda kabisa kama Azam Mwenyezi Mungu atawajalia wakarudi tena kutupa nguvu na kurudi tena kuonesha boxing. Nilikuwa napenda Azam mwenyewe ndo wasimame kama mapromota, kwa sababu hata mapromota sasa hivi wengi ni wababaifu, na ndio maana haya unaona hizi kasumba nyingi haziishi. Leo hii tunapata umaarufu kupitia Azam. Leo hii mimi niko Tanzania lakini napigwa simu na mtu yuko Uingereza, anambia bwana hongera sana, umefanya kitu kikubwa sana, ongeza juhudi. Haya leo Azam wanajitoa, hizi juhudi zote tutazipeleka wapi? Ina maana future yangu itakuwa imeishia hapa, haiwezi tena kusogea hapa kufika pale. Wenda mimi ningetoboa au ningesogea mbele ningewainua watu wengine. Sasa leo mchezo wa ngumi unaenda wapi? Kwa watu wachache tu ambao wanaita mambo ya kipuuzi, na tunawajua na tunawafahamu, ila hatutaki kuwataja majina. Yaani hao mwisho wa siku kama Azam watashindwa kuingia kwenye ngumi, nao watakuwa wanted vile vile, sehemu wote tutapokutana nao tutaruka nao. Lakini hatujataka sisi ifikie huko, kwa sababu tunajua kuna watu wengine walikuwa watwana, wengine sio watwana. Ustaarabu ni kitu cha bure sana. Kama leo hii mama yako anakufundisha heshima, kwa nini na wewe usionyeshe heshima kwa watu wengine? Wanakosea sana. Kwa hiyo tunaomba radhi Azam TV, tunawaombeni sana, tunahitaji sana muweze kutusaidia na mrudi tena kwenye boxing, kwa sababu tuna malengo yetu, tunataka tufike mbali. Yale unaona kina Mayweather, sijui Fred nani, sijui Manny Pacquiao, sijui nani, walitokea huku huku Uswahilini, mwisho wa siku leo wanaajiri watu, na sisi tunataka tufike huko tuweze kuajiri watu wengine. Kwa hiyo kilio changu kwa serikali, waziri wa michezo wanaona, BMT na watu wengineo wote, Mama Samia, kilio changu kikubwa ni hicho, mimi mwanao. Bila mama hakuna kitu, mama ndo analea watoto. Tunakuomba mama utusaidie kwa hili. Ni hayo tu.